Wagwan mtu wangu, welcome to PMTV. My name is Manu and
Man like Mana Kudus.
wow, and this video is proudly sponsored by Playmaster. Win big, win easy manze. Wale wa Kamtululu manze, tujawaacha nyuma, au unaweza dial hapo *265#. Endesha ndege yako hapo manze. Yeah, so Kudus, karibu sana manze.
Welcome to December.
Karibu December. Krisi manze.
Ndio Krisi.
Manze, so hatujaacha nyuma bado. Bado si tuko huku mjini, fanya mambo yetu. Jana mshaga.
Ilisemekana sisi wenye tumebaki huku ndo hatuna pesa bado.
Bana, najua nimesema mshaga hapo na mimi sina nashindwa. Mshaga ni wapi? Mshaga ni ushago guys. Yeah, so to jump into the Kenyan Premier League KPL round 14 on nini, Posta Rangers walidraw against Bandari 0-0. Matano akapiga APS 4-2 thoroughly 4-2.
Thoroughly.
Wanamvinyo wakapigwa pale na Ngumi Mbwegze 1-0. Ngumi Mbwegze are Nairobi United. And Shabana wakadraw against Mara pale Gusii.
At home.
Yeah. Mathare United wakapiga Sofamiao Sofapaka by goal to nil.
Watoto wa Mungu.
Batoto ba Mungu Bakongo and the mighty Kogalo manze, the mighty Kogalo wakashinda Kakamega Homeboyz 1-0 courtesy of Alpha Onyango goal.
Hey, what a goal.
Hiyo strike ilikuwa deadly manze.
Ah, what a goal, walai.
Yeah, alafu Kariobangi Sharks, the high school boys, wakapiga Bidco bao moja.
Hey, umesema high school boys tena.
Yeah, the high school boys manze. Yeah, vijana ni wadogo sana. And Murang'a yeah, and Murang'a Seal wakapiga Police by 1 goal to nil pale.
Umesema ni under 15. Hey, Joe Waithera.
Waithera ameshika moto.
Man like Joe Waithera. Hey, anaua.
Kwanza huyo mkiza mchukua mnaweza kuwa vizuri. And but then ni kweli mnaweza kuwa vizuri.
Hey, hata
Alikuwa linked to kuja nini?
FC.
FC Leopard if you don't know.
Sawa.
But mambo ikafanyika hivi manze. And talking of FC Leopard, walipiga Mwanajeshi by 2 goals to 1.
Mwanajeshi.
Kudus, tuanzie hapo. Najua nataka tuanzie hapo.
2 goals to 1. Eh, mazee.
Game ilikuwaje kwako?
Hiyo game bedhe tulicheza vizuri.
Aha.
I think we should, okay, first of all, on the achievements on that game. We won, first of all. Tyson Otieno was in the scoring board.
Hey, manze.
He was to score two goals.
Taiso.
Kuna ingine alikuwa apige volley ikakataa kuingia.
Hey, Taiso on fire. Yeah.
He had a goal and an assist.
Yeah.
The subs that Fred Ambani made, I think ilikuja too late.
But he make an impact.
Yeah, ilimake an impact, but I think ilikuja too late kwa sababu akina Omondi I think wamepiga games tatu consecutive.
But
The third thing, I think kochari wetu anatumia kila mtu. I think everybody in the team, I think anapata at least game time. Haizi complain sana.
Yeah.
So everybody is at a place where I think FC right now everybody is at a place where kila mtu ako sawa, nobody is much complaining, but I think the fatigue is what ndio maana tulifungwa.
Yeah. I feel like okay, FC Leopard kwanza mi I'm happy for Ambani. The both Ambanis manze. Pressure inakuanga hapo ni deadly. And I'm also happy for Ambani Fred, the coach, ameshapata first 11 yake. You know, this is the first 11 yenye alichezesha game ya Gor Mahia.
Consistent.
Like tunajua pale Katasi anzisha hapo na Bakari alikuwa na kesi, alafu Semo nini midfield hapo Oundo bado, alafu Taiso is the 10 ushikilisi.
Bakari na Kesi. Oundo lazima, Taiso lazima. Alafu hapo hivyo, okay, Munyendo. Munyendo sasa ndio I think Munyendo anakuwa wale quiet midfielders. Is a player mwenye anafanya vitu kwa ground, but ni player mwenye unaweza kosa kumnotice.
Aha. Yeah. Ni wale wanaitwa underrated players.
Si ndio? Unaweza kosa kumnotice lakini ako na impact too big. So hiyo iko na I think iko na inahitaji ma improvement kadhaa, but venye wasee wanasema mambo ya madada, mi I think by the team yetu madada next game pia unaweza kuta ndio anaanza, like siani kochari ako na kitu ati mbaya.
Yeah. Aha. But I feel like ameshapata first 11 yake because like I feel like akuwa na ile consistency because like me kama hata kama mi si fan wa FC,
Iko Ukiambia utaje.
nilikuwa na interview my fans, they were happy, they were saying like, "Eish, saizi naweza kaa chini useme au player ndio ataanza, huyu ataanza, huyu ataanza, huyu ataanza." But kitambo ilikuwa aish, leo tuko na huyu kisha like kuna ile consistency, like ile yenyewe mimi na expect huyu player ndio ataanza leo, huyu atakaa bench, na hata kama ata make some changes, at least one or two, unaona.
And
Alafu sahii pia I think achievement ingine ni tulipata style, like a specific, like tuko na taitaji inaitwa nini?
yeah, style, philosophy.
Philosophy.
But tutaita philosophy. Philosophy unajua inaweza huko chini. Tuseme style tu, game style yenyu tu.
Game style yetu like ni consistent.
Yeah.
Ni kama venye Gor saizi tunajua midfield ndio ina control.
Ndio mambo yote. Yeah.
So hata FC saizi tunajua it's either wacheze ball ya chini na wakicheza inalingana na game, ikuwe fast ikuwe slow.
Yeah. Yeah. Talking of FC, nili notice first half mlikuanga a little bit fast, nini, kugonga tunatoka, tunagonga tunatoka. Second half mlikuwa mliweza mpaka Ambani mwenyewe alisema yenyewe like kongole to Steve manze. Like he played a big role. Like after walienda half time, unajua mlikuwa mna lead. After hiyo bao ya Tyson yenye it was a weak shot. Manze hapo goalkeeper wa Ulinzi aliangusha Ulinzi. Ni kwanza ni unajua kwanza ni best ya Wabie.
Lakini mi naweza sema
Hiyo walimblock nini hiyo.
hiyo si ile kama ule jamaa Sofapaka.
Yeah. Aya, tulia kwanza. Hiyo anasema kumblock.
Ai,
Naona Rooney hapa anacheka. Hadi najua Rooney alikuwa goalkeeper manze, anajua hizo mambo.
Na hakuna graushi hiyo.
Yeah, so mlishinda hiyo 2-1 by the dakika ya mwisho bao.
Dakika ya mwisho.
I feel like hiyo bao yenye mlifunga ya mwisho it was nini, walikuwa wamesleep, walikuwa wamelala. Because ulikuwa umeangalia their full back and center back hawakuwa compact.
I think ni
Huo full back wao kidogo tu.
lakini I think makosa yao ilianzia tu na wakati Sichenje silikuwa cross ndio ika, I think aliweka sana.
But hata achana na hivyo, I was looking before hiyo bao, kuna movement yenye ilipigwa and the team ilikuwa inaonekana iko compact, wako exposed, wako kila mahali.
I think ni kwa sababu kwanza first of all ilikuwa dakika za mwisho, so wana tend kupress ndio wapate hiyo bao ya kufunga.
Yeah.
Wanajua plus wako home, so wanataka kwenda kufunga, so I think wakasahau defense. Plus sasa I think formation yenye walikuwa, okay, venye saizi I think at a tactical point of view nilikuwa nasikiza Ancelotti alikuwa anasema ukitengeneza formation unahitaji unatengeneza formation yenye ukiattack iko sawa na pia ukiweza pigwa counter utaweza kudefend.
Unaona sasa hii counter hapo yenye inakujanga kuna kitu inaitwa rest defense. From tukiwa na ball kuna wasi anaenda ku attack. So hao wenye wanabakingi nyuma, how do they position themselves? In which that is what affected Ulinzi.
Ulinzi,
Yeah. Tuvuke into
By the what ilikuwa by the bao fiti ya Aguero. What a goal.
nani cheap. Mimi nakwambia najua nilikuwa na Aswan.
Nilikuwa nangoja juu. Simwamini.
Nilikuwa na alinishika, alifurahi, najua ni best yake. Yeah, so tunataka to jump into KCB. KCB walipiga APS Bomet 4 goals to 2.
Peace Bomet.
KCB walikuwa wanatoka chini manze. Anapigwa na Temesi. Temesi. Kongole tu Temesi.
Temesi.
Alipiga hat-trick manze na bado hii weekend alipiga bao 4 goals in 2 matches manze, superb manze.
Alipiga bao. Alipiga what a comeback.
Bao zenye alikuwa anapiga hapo.
I think alichukua maneno ya Matano. I think hiyo clip inafaa ichezeshwe hapa sasa. Ya Matano akisema alijua yenyewe siku yake ya mwisho. Alijua nikosa kufunga.
Umesema unamaliza mwaka na hata hujacheza game.
Hey.
Mimi nakwambia.
Alicheza za kwanza lakini I think aliambiwa sasa kwa sababu si Kahiro amerudi.
But Kairo ako injured, bado ako injured bado. Ako injured, ako injured, ako injured.
Hajarudi? Ako injured.
Yeah.
So Etemesi I think is back. I think alichukua maneno ya nani serious.
Matano the Lion akifull.
Alafu ilikuwa ni tumesema ni brother Aguero, si ndio?
Aguero manze, familia yote wakafunga.
So both nini I think hiyo siku walikuwa on.
Unasema allowance iliingia kwa familia.
Zote zote waligawana.
Wadhi alifurahi.
Alifurahi je.
Yeah.
Alafu I think a hat-trick I think ilimmotivate mbaya. I think hata alisema sasa I think ilimmekia start sasa ya kuset bao ngapi anaweza taka kufunga.
Yeah.
So a very very good game.
Kariobangi Sharks walichukua their second win of the season. Courtesy of Aroko alifungia Kariobangi Sharks again Bidco pale Kasarani Annex. Unafeel aje about dakika za mwisho manze?
Dakika za mwisho. I think wako hawajarudi bado. Hawajarudi bado. Hawajaweza bado kumerge young players na kina Aroko. Otiala pia nimeona Otiala I think hii game week amerudi.
Yeah.
So I think hiyo bado experience bado yao bado hawajaweza bado kumerge ndio maana.
Talking of Aroko and mambo ya Aroko na tunaenda mid season, of course tutakuwa na transfer window. Aroko has been linked na Gor Mahia, akona ina interest na yeye manze.
Ai.
But mimi ndamwona Aroko usiende huko, usiende Gor Mahia. Kindly uliza Shaban, uliza Ugutu.
Ulize Stanley.
Uliza Wanyama.
Uliza hao wote, ulize Wanyama manze. Mimi ndaku advice usiende huko manze.
Uliza huyu jamaa mwenye alitoka Darajani Gogo, striker. Uliza Siraj.
Veron. Bado Veron.
Kunaendeleaje?
Yeah, so talking of Gor Mahia. Gor Mahia walipika draw against waliwin against nini Kakamega Homeboyz.
Kakamega Homeboyz.
Narrow 1-0.
Me, I was disappointed. Hata nilikuwa naambia wasee wangu kwa page yangu. Pia mnifollow pale hivyo TikTok, Instagram, Facebook, kudos_don.
Wazi.
Nilikuwa naambia wasee game ya Gor saizi ni first half. Wakishinda first half ni hivyo. Wakiwafunga first half ni hivyo.
Umesha kumaliza.
Washa kumaliza. But then second half na expect wa control the game, na expect wakuwe good in defense, but hawakuwa good in defense.
Aha. Yeah.
Kakamega Homeboyz wali return back to the game, wali make some shots, but then ni hawakufunga tu.
Yeah.
So ni some Gor bado, Gor bado.
Gor bado.
Tukipata, I think ija ni confidence.
Yeah.
Kwa sababu kochare wa Patrick Odhiambo alikuwa anasema mambo ya confidence first. Alisema I think Kakamega Homeboyz I think iliogopa Gor first half, kwa maana walifungwa 0-0.
But second half they came with great energy, manze. Until like ilikuwa inafika to a point that, yeah, I was looking at that game.
Walikuja composure.
Second half walikuja na energy ingine, like unashindwa bro, kwani ninyi mwenyewe mlikuwa mmeanza hii game? Because like I was looking, Austin aliingia second half. Bro, that boy was standing hapo kwa 18 box. They were defending that deep. Ile yenye mpaka player na dribble na dribble ana make line ya defense line, midfield na striker wanakuja kumpress wote. Like wanakuwa compact alafu wanampress. That's how Gor Mahia alikuwa amedefend your game. You know?
So I think Morrison pia alikuwa na miss passes kadhaa.
Morrison hiyo game alikuwa vibaya.
But pia amecheza games mingi, lakini Morrison is an improvement on that game.
Yeah.
Something to also yenye na feel vibaya hata kama si fan wa Gor. Sharif Musa manze alipata injury jo. Sijui, I don't know, sijasikia bado report yake kama iko mbaya ama kama next game week anaweza cheza.
The good thing, season imeenda mid break.
Imeenda, but hatujui ni kubwa aje, but me by the way, me if there's somebody naweza sema nimeona improvement, Sharif Musa.
But for you ni Sharif. Yeah, but mi nasemanga for you to win the league, usisay lia na mambo ya injuries bro. Every team wanapatanga injuries.
Lakini hapana, you unaweza lia.
Every team is an important player, but every team wanapatanga injuries. Na wakipata injuries, how do you cope up as a team and as a coach and as your technical bench?
But sasa unaona tunaweza sema kama Kariobangi Sharks, Otiala injury, Panlo Chol. So those are the two, I can say the two players who are the main last season. So I think vile tu nasema hawafai kulia, but then kuna consistency.
But
Ndio maana tunasema FC imepata consistency ya first 11 kwa sababu hao ndo wanajua kudefend. So unakuta of course wakitoka kutakuwa na shake up. Na sasa how you are going to deal with that shake up ndio ina matter.
You know, the problem itakuja ni bro, ume like player ameumia. Have you been introducing him kwa hizo matches zingine? Like our subs, have you been introducing them? Like kama hivi 60 minutes amepiga kona fatigue, hajacheza poa, umeintroduce huyo player mwingine. So it's like consistency huwa anacheza 80 minutes nini?
But unajua I think defense department na goalkeeping inakuanga the most difficult departments ever.
Defense na goalkeeping. Ai. Bado hadi uko mbele bro, kama ufungi bao utaumia.
Unaona hata sasa nikwambie, unaona Kelvin Temesi hajakuwa, KCB haijakuwa na good run, but before game ya APS Bomet wamefunga funga. Si ndio? So a striker is somebody where you can change. Defense is a very very Samunya kutoka season ianza amecheza game karibu zote. Kibwage na Silio amecheza game karibu zote. Randi Bakari amecheza games karibu zote hapo hivyo nyuma. Nani mwingine? Tusker Momanyi amecheza games karibu zote. Hizi teams kubwa, unajaribu kutafuta mtu mwingine uone. Ndio unakuta kwanza mtu kama first of all mi Kariobangi Sharks kupoteza Otiala is the captain, is the most experienced. Ndio maana I think walirudisha Omoto. But Omoto bado unaona kumekuwa bado na mashake up.
Kushake shake. Yeah. So talking of Gor Mahia, the match between Gor Mahia and Nairobi United.
Hiyo sasa ni game week next
Yeah, so this game week 15, around 15, which was played yesterday, because today is on our Monday.
yesterday at Dandora Stadium.
The match was stopped because fans walikuwa wanapigana manze. Sijui nitasema kupigana ama nini. Yeah, fans were fighting. There was chaos around Dandora Stadium. Unfortunately, one fallen soldier, manze. We're sorry to the family and the friends, manze. Kudus.
What do you think happened yesterday?
Sasa nitasemaje? What I think happened. What I think happened from what I saw, mi kwa sababu mi sikuwa grao.
Yeah.
The clip that I saw, I think hata hiyo clip inaweza weka. Si ndio?
Yeah.
Ya Gor Mahia fans chasing away Dandora. Ah, ati Dandora, Naiboys fans.
Nairobi United. Yeah.
But I think before that there was something. Before even Novella scored, I think there were some tantrums.
Yeah.
First of all, to the following soldier haifai jo, kwa sababu that chaos ilienda pia nje, ilitoka nje ya grao.
Isifike mpaka hapo wala. Yeah.
Kuna msee alikuwa anauliza hata wase wa watoi, of course Naiboys of course wanaenda hata Gor wanaenda na watoi wamadhe, kwa sababu tuliona hiyo ilikuwa kama a whole community yenye ilikuwa hapo. So yo, noma noma.
Ala, me first of all I feel like hii grao ilikuwa imekatazwa kuchezeshwa game yote by FKF. FKF alikuwa amewaban, alikuwa ameban grao kuchezeshwa game za Premier League.
But Premier League, ehe.
How comes FKF akisema hii game ichezei Dandora haiwezi?
Ehe.
Unaona? I don't see why. Alafu put it in mind that hii grao inabebanga 5K people.
Watu wa Gor,
Walikuwa wamesema Gor 3K, Nairobi 2K. Unajua hiyo mati hata ita overdo because there are some people who wanaingianga wanaenda na huko kwa mastands huko.
Of course, yuja
Unaona? Mpaka wengine wanakaa like msema anajua Dandora anaona tu vile watu mpaka wanakanga huko kwa nini.
jo.
Mbona wamu accept kitu kama ichezesho kwa place kama hiyo? You cannot control the umati. Even gari ya Gor Mahia ilipasuliwa vioo.
Hata Azam jo.
Also the Azam UB ilipasuliwa tena.
Manzeje. Azam TV. Manzeje.
Mnataka ifike hapo tena? We are going towards the AFCON 2027. Mnataka tufanye hii mambo hii.
But mi naweza sema kuna vitu mbili. Tulikuwa tunakumbuka tukiongea mambo ya online. Ilianzia online.
Banta. Banta.
Banter online. Sasa hii banter ikatokea, mi hata nakumbuka hata nikishtuka nikasema, nene Naiboys wenyewe wameamua. Ilikuwa first of all ichezee Kasa, si ndio?
Yeah.
Wakaeka entrance 500. Hapo ndio chaos, first of all chaos ilianzia hapo. Hawezi eka game 500 regular.
Umesema ni exploitation.
Ah, ile mambo ya uanze, mi naweza sema kwanza tuseme FKF iweke standard ya ticket ya grao.
Exploitation ya business. Ni Ulinzi ndio wanajua hiyo kazi. Hauwezi niambia nitaweka standards Kudus. Niambie hii ni business. Football ni business.
Lakini if by the hii ikiendelea, kwa sababu mi by the way unajua hata nilikuwa naona shida hata ya 500 kabla hata game ichezwe, kwa sababu mafans wa Gor I think wangeleta noma.
Football ni business. Hapana, football is business. Mimi si okay, shida ni ile una exploit.
Hapana ja. Kwa sababu unatumia, kwa sababu mi naweza
Kuna ile ku exploit. Kuna yenye polisi walisemanga dhao regular.
kuambia unaona game ya Police na FC italipishwa 300. Game ya Police na Shabana ingelipishwa 500 kwa sababu ya nini? Si kuexploit, ni walitushinda ama huko kwa walitushinda game fulani. Hii ya Naiboys ndio Gor. Hakuna sijui ati ni kwa sababu sijui ati ni kwa sababu Naiboys waliwapiga waliwapiga.
Acha nikuulize, acha nikuulize. In short we know, in short we know.
Mi sidhani by then kuexploit. Kwa sababu mi I can tell you game ya FC na Naiboys itakuwa 300.
Hapana,
Sure bet.
okay.
Game gani ya FC imeiwekwa 500 against a team? Ama team inaweka against FC.
Me okay, acha me I'm looking at in this angle. Bro, I'm playing against FC Leopard, Sharks and nini, Shabana na Gor Mahia. These three teams, they have a huge fan base. Of course. Bro, mi nataka returns.
Mimi nauliza Manu. Mimi acha sasa nikuulize.
Mi nataka returns.
Acha sasa nikuulize. Wewe ni mwanamke wa kawaida. Mi personally naekaje 500?
Mi niko biashara Kudus.
500 ni watu wangapi watakuja ground?
Kudus, mi niko biashara 500 yenye mimi, wacha nikwambie 500 yenye mimi nitaenda mimi
Acha basi tuseme tutumie example ya game ya Shabana na Police. Mimi naweza kwambia Police ingeweka 300 wangepata mafans wengi kuliko hawa 500.
Unaona, alafu tena hadi wewe mwananchi kama mimi sizienda kulipa Dandora 300, 500.
Hata mimi siwezi. Mimi hata sasa hata plus mastadi zingine haziwezi.
Unaona kama Kasarani Nyayo, hata ni Kasarani tu mimi naweza lipa 500. But tuangalie, achana na mambo ya kulipa. Bro, mambo ya sijui ati kuchagua ground gani. But bro, mimi niko business hapa. Na sikia, mimi niko business.
Lakini
Mi nitaitisha regular punch. Wewe kama hutaki usikuje ground. Yeah? Si mnakujanga na mizinga. Na si ati nasema ati msinunue mizinga na nini. Si mnakujanga nazo. Si basi ulipe basi grao basi. Kama unataka entertainment.
Mi personally mimi kama fan utakusha nipoteza. Lakini sasa mi ni mmoja.
Nimekupoteza aje?
500 grau.
First of all, tunachagua hata first of all ni grau gani.
Hapo ndio niko na shida hapo.
Ni grau gani?
Hapo ndio niko na shida.
Sasa kama polisi yenyewe, kuongea tu kweli, wale wasee wanatesanga tu Shabana.
Unaweka
Heri Naibos basi.
kwa zile plastic.
Wanze ati wanalipisha kukaa kwa mchanga 500. Kukaa kwa mawe dawa ama ilikuwa sijui 15.
Na kushikilia nini fence.
Kukaa kwa plastic chair ni za tatu.
Kushikilia fence. Unajua kuna ile unashikilia fence.
Buda. Ai, bana tupange tu serious lakini.
So, okay,
Mi nafikiria first of all hiyo kiosk ilianzia hapo. Lakini walibadilisha kwa sababu I think waliona wamegeuza stadi ikakuwa ndogo, so sijui venye walifikiria ikakuwa 300.
Okay. Let's jump into the game.
Into the game, hata kabla okay, hii ni rumor sama allegedly, kwa sababu sikuwa grao. Wakati Gor ilifunga, watu wa Naibos walikuwa wanarusha vitu ndani. Hii ni allegedly.
Hiyo ni first half.
Hii ni first half.
Isi ilionekana watu wakitupa manini. Ilionekana watu wakitupa.
Ndio John Otieno, captain wa Naibos, akaambia wase watulie.
Ya watulie.
Haya, game yenyewe ikaendelea.
Hakuwa na umala. Yeah.
By the way, uliona, okay, Aduko pia alipigwa kadi ya yellow. Lakini ningetaka hata mimi niexplainiwe hizi macelebrity kwa nini alipigwa. Lakini okay, hatuko hapo kwanza. Sasa tuko hapo, Ovella ndo akafunga very wonderful, a very very wonderful goal.
Hey. At the same time, I want to say that that goal was a beautiful goal. At the same time, I want to blame Omondi.
Wacha.
Omondi position yake, manze. Ama Roni ya position ya Omondi ilikuwa poa. Haikuwa poa. Manze unapiga near post.
Mi hata achana hata na Omondi.
The same.
Mi Onyona. Ovella sijakataa positioning yako.
Ovella ako na mbio baba. Ako na mbio. Basi mfoul. Mi ningekuwa na nini ningemfoul.
Wewe unajua, acha sasa nikwambie alifanya hivyo mara mbili. Ovella kuna yenye alishoot nje ya box na yenye sasa alikiwa run as a fullback. Hiyo kupigwa hiyo turn, unaona makosa yenye Onyona alifanya ndio yenye huu Newcastle defender game ya Chelsea ile job ndio ilifanyika. Almost the same, different circumstances. But then Omondi pia ako na makosa.
But I feel okay, sikia kwanza. Hapo kwa Ovella na nani? Bro, Ovella ako na mbio.
Onyona.
Sawa? Hiyo ni mimi huwezi kataa. Ako na mbio kushinda the fullback.
Of course, eh.
But mimi nita blame the fullback is that hakufoul player.
Mi hata positioning yako.
Angemfoul. Okay, ameshanishinda kila kitu.
Positioning yake ilikuwa nje.
As a defender, mpige kiatu. Ama like mfoul tu. Because that guy kiingia kwa box ni hivi. Also nitakuja hapa kwa Omondi.
Lakini unajua hatuwezi jua, unajua unaweza mpiga hapo na dakika 58. Na Ovella of course sasa after amefunga hiyo bao angepigwa, angekuwa anapigwa sasa supply supply supply.
Alafu like si niko na madefender wangu. Bro, acha, like you must take one for the team.
Mi by the way,
I feel like hiyo angemfoul hapo tumalize hiyo kazi.
na feel positioning yake. Okay, mi nafikiri hiyo game first of all kuna na feel kulikuwa na makosa mingi.
Yes, amejiposition vibaya.
Brian alikuwa na makosa, Onyona alikuwa na makosa, but defense yenyewe pia ilikuwa na makosa. After Onyona amepitwa na Onyona si last man. Onyona ni fullback.
Alikuwa amesimama flat.
Walikuwa wamesimama flat.
Yeah, alikuwa amesimama flat.
Aya. Nobody kama tuseme Ovella angefunga hiyo bao, sidhani ingepigwa hivi minus kuna mtu mwenye alikuwa na track back, mtu mwenye hakukuwa na msee.
Hakukuwa na msee. Ndio hapo nakuambia, hapo ndio nakuambia Omondi angejiposition poa because nikiangalia side bro sioni msee pale kama anaweza pigwa 45. So let me cover this near post.
Lakini hiyo post ilipigwa juu.
Yeah, mimi nakwambia wewe unasema sijakataa. Kwani wewe ni mfupi kama mimi? Bro, mimi nakwambia kuna ukizaenda sasa ya Kianyaga Stadium.
Tuseme mtu akiwa
Post iko hapa ukiwa like imesonga hivi hazija line. Ile yenye ukiwa kwa kona kwa shoot huko. Hiyo.
Lakini magerao zingine.
But hapo kwa Omondi.
Lakini all in all mimi nasema mtu akiwa one on one manu, unakuanga juu unakuanga chini. Ndio Vela amekuja, haya, wewe ni goalkeeper. Miguu zako zitakuwa hapa hata utakuwa umesimama.
Yes, bao ni deadly, bao ni deadly ya Ovella. Yes, sijakataa. But mimi hii bao na hii bado ile ya FC. Ai manzi kijana anaachilia sana. Like this is not the huyu ndio first goalkeeper wa Harambee. Wenye Kenya One. Manze prove to us.
I think ameprove.
Sawa. Yeah. Ameprove.
But hiyo game sema hiyo mistake ni reputable.
Yeah. So maybe hii game pale hii mambo yote ilitokea ni walikuwa warusha nini kwa grao na Naiboys fans. Ya kwanza, ya pili, after second half wakatupa zingine akina nani wakawatoa, akina Morrison na nini na Sili wakatoa hizo Hizo maboom, hizo ma nitoje?
Ma bottles, kwa bottles ama ilikuwa matrumpeta hizo manini za Makani.
Hizo ma nitoje? Maflare hizo wakazitoa. But after bao hiyo Vela, allegedly mafans wa Nairobi walitupa nini kwa mafans wa Gor.
Wa Gor.
Sasa hapo ndio chaos ilianza.
I think wase wa Gor walikuwa impatient.
Imagine you being beaten, being scored. Walikuwa impatient. Alafu put this in mind, not that I'm defending Gor Mahia, but bro, Gor Mahia walipigwa for 1 IPS. Wakapigwa na their rivals FC Leopard 1-0.
Leopards.
Wakapigwa na wakadraw na Bandari 1-1.
Bandari. But walikuwa away.
But they had a massive crowd huko. Three hizi games tatu, bro, hawajatoa any chaos. Then later wanatoa chaos, like mbona watoe chaos saizi?
But mi niko naona hadi kwa group fulani wase wa Nairobi wenyewe walikuwa wanajisema mambo ya sasa ni allegedly ati kulikuwa na goons kwa mi sijui, lakini nasikia allegedly wao walikuwa wanasema wao wenyewe, I think kwa hiyo group sasa ni wao wenyewe like okay, kuna makosa, watu wa Gor wamefanya makosa, but unakuta like wao wenyewe pia
Ah, wanasema walikuwa na wanajua makosa yenyewe walifanya.
like pia wanajikosoa.
Yeah.
Walikuwa wanasema kama walikuwa wanasema hii mambo ya sijui wao walikuwa wanasema allegedly ati hii mambo ya kuleta ama kuhire wasee wa kuja grao, hii ndio imeleta chaos.
Oh, but it is true, but like Nairobi most of their fans wanakuanga hired kukam grao.
So walikuwa wanasema like fan base ya Nairobi of course ina grow.
And hakuna kugrow hapo, hiyo ni kujidanganya.
Zile like nasema apart from si kuna wale neighbors, like kuna wasee mafans true.
Neighbors ni kama Man City. Bro, wako na mafa.
Of course mi naweza kwambia wale Nairobi as long as inaendelea kupata funding, inaendelea kupata alafu iko Nairobi. Alafu Sakaja of course alileta theme ya Ngumi Mbwegze.
Ngumu mbwegze.
So utakuta italeta fan base fulani wa Nairobi kwa sababu I think Nairobi inakuanga na wase wa FC wa but unakutanga ni
Gor, Mathare, Sharks.
so Sharks, so ilikuwa inaendelea hapo. So first walikuwa wanasema hiyo mambo ya kunini wase like wawache mafans tu wanaongezeka hata kama by time hata Man City hiyo grau ijaa, but uja within inajanga polepole until you fika bas.
Lakini Man City wanatufurahisha na ball.
Sasa game, first of all game yenu ikuwe fiti, mafans watakuja. Mimi first of all hata mimi mtani encourage kama Naiboys last season si walikuwa wanacheza game nyingine hata tunasema yes.
Ni kamgra. Bas, NSL nayo singemiss za wanze.
Si unaona? So washa encourage ama washaniambia nitoke FC nikuje. So hiyo ni one. Second, FKF. Manze hii makosa manze tuliona Gusii last season.
True.
So the same mistake ndio mmefanya bado tu hapa. Kwa nini game ya first of all mkiwa timu yote inacheza na FC, Gor, Shabana, game yenu haifai kuwa ati kwa grao yenye si haifai atakuwa Dandora ama sijui Kasa Nyayo specifically, kwa sababu hatuna grao saa hii.
Shabana. Security lazima ikuwe, Na stahili kuwe kasa Nyayo.
So inafaa ikuwe hizo stadium mbili peke yake, kwa sababu hauwezi maintain hiyo crowd.
True. Yeah.
Mashemeji tu waliweza ku maintain crowd, si ndio? So tushaona venye ufanye. So hii FKF kwanza mi viboko, wanahitaji tu viboko kwa sababu it's another, kwa sababu ni loss ya msee.
Mawits. Yeah.
Gusii bado I think tulipoteza bado wasema walipata bado injury, unnecessary injuries.
Yeah. Manze.
So sasa hata kwa sababu hiyo story tunaenda game ya Shabana iko Januari. I think tukirudi hivi Januari na Gor.
Na Gor. Yeah.
So FKF saa hizi mwanze kufikiria ama muongee na wasee wa Shabana, kwa sababu Shabana wanataka pia kuhostiwa kwao.
Manze makinikeni. Also, yeah.
So mjue venye mtaongea nao, kwa sababu game ya Shabana na Gor haiwezi hostiwa tena Gusii.
Also I was thinking the way to control this crowd.
Itakuwa tena endangering the fans.
Kuna of course walikuwa wameambiwa sijui mtaingia gate A, gate B, mtakaa kwa hizi.
But mimi nilikuwa nashangaa nini?
Sikia, tulia. Watakaa sijui chair za hizi stand yenye iko na viti za yellow, za red. I was thinking of, bro, kuna ile yenye mafans watakaa hivi like from the VIP waende hivi hadi pale, hiyo ni Nairobi. Kwenda hadi hivi, hiyo ni Gor.
Gor.
So hapa nyuma hapa hivi pale viti ilikuwa inatokea, pale hizo hiyo clip yenye tutacheza hapa. Hapa hivi mweke security. Weke mapolisi hapo wasimame. Si mnatokea huko chini, weke wasimame hapo hivyo like wakuwe hivi kilaini hivi wamesimama. Sawa? Bado huko kwa nini mtuwekee security? You know? But I condemn those guys that walianzisha vita manzi. Kama ule ulianzisha vita, shame on you. And I repeat, shame on you manzi.
Manze jo, au tusaidii jo, au tusaidii kabisa.
Haufanyi poa manzi.
Tunajaribu kurudisha game Tusaidie, but mimi naye viboko FKF manze wanafaa kuosha.
Yeah, also, well, yeah. Yeah. Also FKF manze, Dandora tumeiweka X kindly.
Dandora X.
Na nimeona Sofapaka wanarudi huko.
Vile wenye umeweka X, weka X.
Wanataka kutumia grau from next season. Next
Next year.
leg. Next year, next leg.
Next leg.
Yeah.
So manze wawache tu. Mimi naweza sema tu ni jokes.
Yeah.
Jokes tu like wasee wache tu jokes zingine hazifai ba.
Yeah. Guys, this video is proudly sponsored by Playmaster. Nenda pale hivyo kwa Google engine yako, Google. www.playmaster.co.ke. Hapo kuna Aviator manze, kelea bet yako hapo. Au na bado kuna Aviator, bado unaweza kelea bet yako hapo, na there are 20 motorbikes to be won manze. Kudus, nataka uniambie ni player mgani mwenye amesainiwa this season has been your outstanding player.
Mi naona niko na kadhaa.
Waname wote.
Kwanza nikianza na timu yetu, mi naona mtu mwenye tumesaini hii season timu yetu ako sawa. But I think the outstanding player, okay, first of all we are yet to see, but Aduko is one. Is one outstanding player.
Aduko ni wa nini? Ni wa Gor, wewe si wa Gor.
Ndio nasema. Like nimesema FC na sasa nawataja.
Najua ni vile. Okay, sawa basi, pole pole, makosa ni yangu.
Vile nimesema timu yetu sidhani kuna mwenye naweza sema I think wote wamekuja wamesign fiti, I think wako sawa, but I think naweza eka hapo Ebeneza, naweza eka hapo Kinyanjui, naweza eka hapo Vela kwa Nairobi pia unaona alitesa pia Morocco. But then nimesikia he's a former Richards Bay player. So hao watatu, nani mwingine naweza eka hapo? Ondimo.
Okay.
Lakini Ondimo alikuja I think the end of last season.
Ondimo amejoin juzi tu after amepiga
Unajua juzi tukiwa CHAN. Ondimo pia ni mwingine. Mwingine mwenye anakaa kuwa PS Bomet bado. Oh, mie PS Bomet siku zote tu ni one time. So wale
Wewe hata hutaki kuname players PS Bomet wamecheza vizuri.
siwezi ni
Yaani chuki yako imefika hapo yala.
Shabana Kante, Kidimbali I think bado hajafika, hajaingia last mid season, ndio?
Mbali hata alijoin mid season.
So Kante pia kunaye. Kuna wenye kadhaa bado hajaingiana. Nani mwingine? Nitasema kuna mwingine kweli? Tusker kunaye. Tusker Kapaito is back but he is not yet back.
No score in the Kapaito we know.
He's not yet the Kapaito we know.
Yeah.
Nani mwingine? Richard Omondi, the Leeds captain.
Eish.
Tulikuwa tumsahau.
Salute to Richard manze.
Nani mwingine?
Dibala, anaitwa Dibala.
Mede amesema, nimeona hata Matano amesema ata sign wasee Januari. So fight for your position mtu yuko KCB.
Yeah. To me, yeah, to me wa players wenye nimefeel wamekuwa outstanding this season after being signed in the pre-season. First of all, Paul Okoth amefunga bao 6. Kwanza aliwapiga bao ingine kichwa sana.
By the Paul Okoth.
Katasi hapo alikuwa amelala.
So unaona ni pesa tu.
Yeah, amefunga bao 6. Hapo anapatiwa nini playing time pale Sharks.
Na pia walipi. Yaani timu hailipi, haikupatii playing time.
Ish. Also Kinyanjui has been outstanding. Ish, manze mimi niko fullback na nakutana na Kinyanjui huko juu.
It's outstanding wala. Ni lazima yenyewe ujiangalie.
And also the brother to Austin, Tyson.
Austin Tyson.
Tyson amekuwa outstanding this season.
Mi kwanza naweza sema kwa sababu last season hakupata Police, alikuwa Police no? Ma injury na plus hakupata game time.
Yeah, mainjury nini.
Amekuja FC anaanza, anacheza cheza, anaingia kwa game, anasaidia FC.
Amekuwa outstanding manze. Hiyo familia imebarikiwa manze.
Hao ni footballers.
Yeah.
Yaani
Also the other player that has been outstanding this season ni Anson, ule wa APS Bomet.
nani?
Ule mwenye alipiga gol.
Oh.
Yeah, he has been outstanding to me. Also Ovela.
Mimi sasa ubaya yangu mimi sasa ni choice of team.
Wewe na uko na mauchungu.
Mimi wako na macho uone. Wako namba wataje? Wako namba.
We tulia kwanza. Yes, also Ovela amekuwa outstanding to me. Manze, this is the Ovela we used to know some years back. Ule alikuwa abroad manze.
Ovela amerudi.
Yeah, amerudi. Also, who has been Ebenezer.
Bineza, What a signing.
Ebenezer has been outstanding this season.
Huo sasa ndio signing sasa Gor imepiga.
Hiyo nayo umesema the Ghanaian others hawafanyi kitu.
Ai. Hao wengine hata nikata siwajuangi hata majina zao bado hazijakuja kwa sababu wanaingia kama sub. Hawajapata bado, hawaja step their authority bado Kenya.
Yeah.
But Ebeneza, star player.
Amekuwa on top.
Mbaya.
Yeah. So guys, shukran sana manze. I mean with us this year manze. And tunaenda crazy manze. Kudus, naambia watu wish.
Merry Christmas.
Na wale waangalie.
Naweza kuambia tukienda Christmas, watch out for, acha tutaje tu AFCON tu. My East African countries ziko Tanzania, kuna Uganda.
Kuna TZ, kuna UG, yeah.
Ningependa kwa comment section pia tupatie top scorer na Mwenye likely anakaa kushinda AFCON. So mkienda Christmas manze, a very very happy Christmas, a very very happy New Year, kwa sababu hakuna game ingine ya nini, labda sasa tukuja sasa tupige ya AFCON. So AFCON we are yet to see. Mi ni mbambika manze, AFCON ndio inakuja.
Team Senegal.
Mi think bado niko mi ni team Morocco. But I think kuna wonders after yesterday's game. I think Morocco bado kidogo wako na shika shika.
Morocco ni wadeadly wewe.
So, we yet to see.
Wewe. Morocco.
To see, but mi mnipige pale hivyo follow up TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, Kudus_Don, kila mahali jo, hata YouTube. Mi sasa mtakuwa mmenifanyia mwaka yangu iishe vizuri na ianze vizuri.
Superb.
Jo.
Yeah, so guys, me I want to wish you a merry, merry Christmas and a happy new year from here at Playmaster and from our sponsors. Yeah, Playmaster and from us, PMTV. So fika hapo kila beti yako hapo at www.playmaster.co.ke. Wale wa kama tumbo, *265#. Shukran sana. I've been Emmanuel Pius. See you next time.